Ndio kijoto kilichotanda katika kaunti ya Marsabit, rais alipokuwa akisubiriwa kufanya kampeni zake katika maeneo ya Moyale na Marsabit mjini. Japo maafisa wa polisi walilazimika kuingilia kati na kurejesha hali ya utulivu, ni wengi ambao walikuwa tayari wakiuguza majeraha kutokana na makabiliano makali baina ya wafuasi wa gavana Ukur Yattani ambaye anatafuta kurudi mamlakani kwa tiketi ya chama cha Frontier Alliance na wale wa mgombea wa chama cha Jubilee Mohammud Mohammed Ali almaarufu Abshiro.
Tumekubaliana wenzangu?
Rais Kenyatta na naibu wake walipofika katika eneo hilo, ni majibizano makali kati ya pande zote mbili ambayo yalizidi kukatiza kampeni hiyo.
Asalala.
Upande mmoja ukimshabikia Balozi Yattani na mwingine Abshiro. Hatimaye rais na naibu rais wakilazimika kuwapa nafasi sawa wagombea hao wawili katika juhudi za kuwatuliza wafuasi wao.
Hii kelele unasikia wamebeba na malori wakaleta, watu wa town wameamua kitambo, si ni kweli? Ile project alisema atamaliza, mimi nitasaidia wewe kumaliza nikishukua serikali.
Mkono leo na kesho, na yale ambayo tunataka tuhakikishie ya kwamba Frontier Alliance Party itakuwa ndani ya serikali yako.
Sisi tunasema mmoja wao atakuwa governor, huyo mwingine sisi tutaweka kwa serikali yangu. Sawa sawa. Sasa jameni, tabu iko wapi? Tabu iko wapi? Si wote tutawachukua? Kunaye shida?
Wito wa amani kwenye kampeni na uchaguzi ukitolewa.
Ya kwamba Marsabit County itapiga kura kwa amani. Ni kweli ama si kweli? Tunakubaliana tutapiga kura ya amani? Hebu nione wale wanasema tutapiga kura ya amani, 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 amani.
Kila mtu atafute kura yake kwa amani. Nyinyi vijana kweli mtataka kupigana? Mnataka kupigana? Mukipigana ni viongozi wanaumia au nyinyi vijana mnaumia? Watu watafute kura kwa amani.
Ahadi kochokocho zilitolewa kwa wenyeji endapo Jubilee itapata nafasi ya kuendelea na kazi, wakisifia miradi ya maendeleo ambayo wamefanya katika kipindi cha miaka 4 unusu.
Sasa wewe ndugu na dada yangu ya Marsabit, kama serikali imekulipia mtoto akiwa mgonjwa unampeleka hospitali na hulipi, kama tumekulipia mtoto asome kutoka standard 1 mpaka form 4, siwe kazi yako sasa ni kuzaa na kulea.
Barabara ya kutoka Moyale kuelekea Isiolo itakayogharimu shilingi bilioni 42 ikizinduliwa.
Marsabit hii, watu wa Marsabit walikuwa wanasafiri kwenda Nairobi kutafuta ICU na radiology na dialysis. Leo serikali ya Jubilee inayoongozwa na Uhuru Kenyatta iko equipment hapa ya milioni 800. Hakuna haja tena ya kusafiri kwenda Nairobi. Ni kweli ama si kweli?
Tumetimiza ahadi jameni, hatujatimiza? Si tumetimiza? Hii lami tumeanza kuweka hapa na tumeuliza wizara kwa sababu nasikia wameweka tu kilomita 6 katika town hii yenu. Tumewaambia wasambaze, waongeze hii barabara zote ndogo ndogo za Marsabit ziwekwe lami.
Rais akiomba nafasi ya pili ili kuhakikisha kuwa eneo la kaskazini mwa nchi halitengwi tena. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.